Akikufunika mawimbi atakupiga, mume akikufunika mawimbi atakupiga, lakini Kristo akikufunika, yeye ndiyo ngao ya kweli, yeye ndiyo uzima wa kweli, yeye ndiye kinga ya kweli. Na ndio maana Yesu alipoona akina Petro wanawake, lakini bado anapigwa na dunia. Yesu alipoona akina Mariamu anamfuata, wameolewa huko, lakini bado anapigwa na dunia. Yesu akaona wasaidizi wa dunia bado hawezi kuwashibisha akina Petro na akina Mariamu. Yesu akawaahidi kwa neno lake akasema, na waleteni ahadi juu yenu ya kuleta msaidizi wa kweli ashukaye kutoka juu. Tunamhubiri Kristo ambaye ndiye msaidizi azidie mke. Tunamhubiri Kristo ambaye ndiye msaidizi wa kweli anayezidi kuwa na mume. Watu wana waume lakini hawana majibu. Watu wana wake lakini hawana majibu. Watu wana magari lakini hawana majibu. Watu wana nyumba lakini hawana majibu. Hii ni kwa sababu hakuna kitu cha dunia ambacho chaweza kuwa msaidizi wa kweli. Vitu vya dunia vitakusaidia kwa kitambo tu, lakini havitaweza kusaidia ule msaada wa kudumu. Na ndio maana tunamhitaji Kristo katika hali zote. Yeye Kristo ndiye msaidizi wa pekee. Yeye Kristo ndiye msaidizi wa kweli. Ukimkataa Yesu Kristo, hakuna msaidizi chini ya jua ambaye ataweza kukidhi haja ya moyo. Hakuna mpenzi anaweza kukidhi haja ya moyo. Hakuna mume anaweza kukidhi haja ya moyo. Hakuna gari inaweza kukidhi haja ya moyo. Wake wa dunia sio maji, lakini Kristo ndo maji. Mwimba tenzi anaimba anasema, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya na damu yaliyo toka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Ha. Kama unavyoona mali mpya kabisa, kinanda hiki kwa shilingi 700,000 tu. Ukubwa wa kinanda ni MK 935, kina pitch bendi mbili, lakini pia kina miziki 162, kina ngoma 200. Kinanda hiki kina sustain ya moja kwa moja, lakini pia kina ile pedo ya mguu huko nyuma, pia kina tundu la midi, kinatumika hadi studio, lakini pia kina sehemu ya USB, unaweza ukaunganisha na simu yako au ukaunganisha hadi kwenye kompyuta. Kinanda hiki pia kina drum za nje, hizi batani ziko 8, hizi ni drum za nje, lakini pia kina transpose, pia kina octave, kina sehemu ya kuongezea sauti ya ngoma peke yake,